Asante sana Lulu Ali. Mtazamaji, nikukaribishe katika habari za michezo na burudani hapa hapa Channel 10 Plus. Ni mimi msomaji wako Pauline Mvungi, karibu. Kocha mkuu wa timu ya taifa Tanzania maarufu kama Taifa Stars ametangaza majina ya wachezaji 23 watakaoingia kambini kuanzia tarehe 2 Septemba mwaka huu kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili ya kuwania kufuzu Kombe la Dunia 2026 dhidi ya Congo Brazzaville na Niger, huku nahodha wa Taifa Stars Mbwana Ali Samatta akirejeshwa kikosini. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Majina hayo 23 yametangazwa mbele ya waandishi wa habari za michezo, ambapo kikosi kinatarajiwa kuingia kambini kuanzia tarehe 2 mwezi Septemba. Ikumbukwe Taifa Stars ipo katika nafasi ya pili ya kundi E ikiwa na alama 9, huku vinara wakiwa ni Morocco wakiwa na alama 15.
Yakub Suleiman, JKT Tanzania; Hussein Masalanga, Singida Big Star; Anthony Remi, Azam Under 20; Shomari Kapombe, Simba Sports Club; Lusajo Mwaikenda, Azam FC; Wilson Nagu, JKT Tanzania; Mohamed Hussein, Young African; Pascal Msindo, Azam FC; Ibrahim Abdalla, Young African; Dickson Job, Young African; Yusuf Kagoma, Simba Sports Club; Novatius Dismas, Kotzepe FC, Turuki; Yahya Zaidi, Azam FC; Edmund John, Young African; Charles M'Mombwa, Floriana FC, Malta; Mudathir Yahya, Young African; Clement Mzize, Young African; Mbwana Samatta, Le Havre SC, Faransa; Abdul Hamis Sopu, Azam FC; Faisal Salum, Azam FC; Simon Msuva, Altalaba SC, Iraq; Idi Suleiman Nado, Azam FC na Suleiman Mwalimu, Simba Sports Club. Fikiri hao ndio wachezaji 23 ambao wataingia kambini kesho kutwa siku ya Jumanne tarehe 2.
Mimi ni Eden Bahati na hii ni Channel 10 Michezo.
Vijana zaidi ya 150 wenye umri kuanzia miaka 11 wamepatiwa elimu ya namna ya kujiepusha na matumizi ya dawa za kulevya katika halmashauri ya jiji la Tanga kupitia mradi wa Focus on Youth Not the Substance kwenye programu ya Tanga Yetu, lengo likiwa ni kukwamua kundi rika la vijana ambao ndio waathirika wakuu. Taarifa zaidi na Raya Kipingo.
Elimu hiyo inatolewa kupitia mchezo wa mpira wa miguu unaowakutanisha vijana kutoka maeneo mbalimbali, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Lamore jijini Tanga. Na hapa Saidi Bandawe ambaye ni katibu mtendaji wa shirika la Gift of Hope anaeleza sababu za baadhi ya vijana kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya kutokana na utafiti waliofanya hapo awali.
Sababu nyingi za individual ambazo mwingine anakwambia ukosefu wa ajira, lakini wengine kukaa mtaani bila shughuli, wengine makundirika, wengine tabia zile zinazowapelekea kutumia ndani ya familia zao. Kuna dawa za kulevya zinatumiwa ambazo ni za halali, wazazi kwa kujua, kutokujua, mfano matumizi ya sigara, matumizi ya pombe, matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya, wanawahusisha watoto na mwisho wa siku wanaingia kwenye matumizi. Lakini kundi kubwa kwa kweli ni vijana, na vijana ndio wameguswa zaidi.
Sharifa Mohamed ni mwelimishaji rika ambaye anaeleza mkazo wanaoutoa kwa wazazi juu ya kuwa na ushirikiano na taasisi hizo zinapotoa elimu kwa walengwa ili kuwalinda vijana pamoja na jamii kwa ujumla.
Wazazi wengi wanakuwa sio waangalifu sana kwa watoto wao. Hata ukiwa unahitaji ushirikiano kidogo, wanafanyaje? Unakosa ushirikiano kutoka kwa wazazi.
Utafiti umebainisha kuwa vijana ambao ni waathirika wa matumizi ya dawa za kulevya huanza bado wakiwa na umri mdogo kutokana na sababu kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na sababu za kimazingira.
Wengine wakiwa wamemaliza darasa la saba, wengine wakiwa kwenye level ya sekondari. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, na ndio maana tunajitahidi pia kupita mashuleni kutoa elimu, lakini pia kupita kwenye jamii. Na leo tumeamua kukutana na vijana moja kwa moja ili kuzungumza nao.
Tusogee kwenye michezo, tujumuike na michezo, tusiweze kutumia vilevi, kwa sababu tunatambua kwamba utumiaji wa madawa, uraibu wa madawa ya kulevya unasababisha uchumi kuwa chini.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Halmashauri ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi inatarajia kufanya bonanza kubwa la michezo kama sehemu ya anasa kwa wananchi kujitokeza kushiriki katika tamasha la kituo cha utoaji wa huduma jumuishi One Stop Center linalotarajiwa kuanza Oktoba 1 hadi 3 mwaka huu katika maegesho ya magari wilayani humo. Ahmad Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkurugenzi wa halmashauri ya Nachingwea Bwana Chionda Kawawa amesema bonanza hilo licha ya kuwa na lengo la kutoa elimu na kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi, lakini pia litakuwa ni sehemu ya kuibua vipaji pamoja na kutoa burudani kwa wananchi.
Tutaweza kuwaalika wananchi wote na wadau wote kushiriki marathon. Kutakuwa kuna zoezi la upimaji wa afya, kutakuwa kuna zawadi, medali na zawadi mbalimbali. Tunataka tutambue na vipaji vya michezo mbalimbali kwenye wilaya yetu. Lakini kutakuwa na burudani, kutakuwa na vikundi vya wasanii wa ngoma za asili, bongo flava, pamoja na kupata elimu, pamoja na kutatuliwa changamoto zetu na kero zetu, lakini burudani ni sehemu muhimu kwenye maisha yetu, lakini mazoezi ni sehemu nzuri na ni muhimu kwa afya ya sisi wananchi.
Aidha, Chionda Kawawa akaeleza huduma zitakazotolewa na wataalamu mbalimbali kutoka taasisi zaidi ya 60 za serikali na binafsi.
Serikali tutaendelea kuwahudumia wananchi, kuwapa huduma mbalimbali, huduma za ardhi, huduma za afya. Tutaendelea kupokea kero, malalamiko juu ya haki zao na utatuzi wa changamoto zao zote zinazohusiana na uchumi, kijamii, kisiasa na vitu vingine.
Baadhi ya Wanachingwea wakaeleza kufurahishwa na ujio wa tamasha hilo ambalo hii ni mara ya pili kufanyika wilayani humo.
Watanufaika watu wengi kwa sababu kufuatilia vitu kwenye maofisi na sehemu kama hiyo inakuwa rahisi kwa sababu mtu anafika, anajua anaanzia wapi, anafika wapi, anamalizia wapi.
Mbalimbali, kuna wengine vijijini, wengine tuko mjini, kwa hiyo kila mtu ana uelewa wake tofauti. Kwa hiyo ni rahisi kwa wananchi kusogea pale na kujipatia huduma bila uoga wowote.
Kila mmoja mwenye matatizo yake anaenda kutokana na mazingira yake, anamaliza pale pale.
Ahmad Nandonde, Channel 10, michezo na burudani, Lindi.
Kanisa la Anglikana la Mtakatifu Andrew Magomeni wameandaa burudani mbalimbali ikiwa ni sehemu ya kudumisha furaha na umoja baina ya waamini. Katika ibada hiyo, kanisa hilo limehamasisha amani katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania. Akizungumza wakati wa viapo kwa wanandoa waliofunga ndoa hii, Mchungaji Thomas Zige amesema tukio hilo ni la furaha kwa kanisa, huku akitumia nafasi hiyo kutoa wito kwa Watanzania kudumisha amani katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu.
Ya Mungu hakutumbia huzuni, Mungu ametumbia furaha. Kwa hiyo kanisa lazima lihakikishe kwamba linabuni na kuwa na matukio ambayo yatawafanya watu wafurahi ili waweze kumtukuza Mungu. Na tunajua ya kwamba mwanadamu anapofurahi, kitendo cha kufurahi ni kitendo cha afya pia. Haya ni matukio endelevu. Tulifanya bonanza la michezo ambalo lilifanikiwa sana na yataendelea matukio haya kwa sababu msingi wake ni kuwaleta watu pamoja. Lakini la pili, tunawaombea Watanzania wote kwamba wakumbuke tunakwenda kwenye uchaguzi tena wa rais, wa bunge na madiwani, na kwamba Tanzania ni bora zaidi kuliko maslahi yetu binafsi. Na huo ndio wito wangu kwa taifa na kwa Watanzania wote.
Hata tukiitisha bonanza, vijana wetu wanakuwa wako front. Kwa ajili hiyo tunatamani kanisa liweze kusonga mbele, kwa sababu nguvu kubwa iko kwa vijana, na sisi tunatamani kuwekeza zaidi kwa vijana.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na kimataifa. Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za michezo na burudani. Ni kurudisha kwake Lulu Ali. Ulikuwa nami msomaji wako Pauline Mvungi. Asante.